Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, Juma Lokole siku ya leo katika kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM ameamua kulizungumzia hili swala la Zuchu kupewa talaka ya pili na msanii Diamond Platnumz. Yeye kama Juma Lokole anakuambia ebana, alisema au hakusema kwamba Zuchu kuolewa na msanii Diamond sio suluhisho. Na Juma Lokole alikuwa ni mtu wa kwanza kupinga kwamba Zuchu hawezi kuolewa na msanii Diamond, na baadaye msanii Diamond alipomuoa Zuchu ni kama vile Juma Lokole alifunga mdomo wake, lakini huku ambapo Diamond na Zuchu wanaelekea ni kama vile Juma Lokole basi ameamua tena kufungua mdomo wake kwa sababu tayari amekwisha ona dalili zote za hii ndoa kwamba haiwezi tena kudumu. Ukiangalia kwa sasa hivi msanii Diamond pamoja na Zuchu ni kama vile wamekwaruzana kidogo, na msanii Diamond akaamua kumpatia talaka ya pili msanii Zuchu bila kusikiliza maelezo ya aina yoyote. Na sababu kubwa unaambiwa ni baada tu ya mwanamama Zari the Boss Lady kuwaleta watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan kwa ajili tu ya kumsalimia bibi yao Mama Dangote pamoja na baba yao ambaye ni msanii Diamond. Basi unaambiwa msanii Diamond pamoja na Mama T ambaye ni Zari basi walikutana katika moja kati ya hoteli kubwa sana hapa nchini Tanzania kwa ajili tu ya kuongea mambo fulani hivi ya kibiashara, kama ambavyo msanii Diamond anakuambia walikuwa wakiongea mambo ya kibiashara, lakini baadaye Zuchu aliweza kufahamu hilo swala na kuona kwamba kwa nini Diamond hajaniaga kwamba anatoka na Mama T kwa ajili ya kwenda kuongea hayo mambo ya kibiashara. Baada tu ya yeye kufahamu kwamba walitoka na Mama T na kumuuliza Diamond, ndipo Diamond akajibu hivyo. Kwa nini walitoka kwa siri? Kwa nini wasingekutana hapa hapa nyumbani, wakaamua kukutana nje ya nyumbani? Sasa Juma Lokole bana anakuambia siku zote bana msanii Diamond Platnumz hajawahi kabisa kumsahau mwanamama Zari the Boss Lady. Na Juma Lokole anakuambia ni kitu gani ambacho kimetokea kwa sasa hivi. Unaweza kuona Zuchu ameanza kupitia maumivu makubwa sana katika ndoa yake. Ukiangalia msanii Diamond, hata kama walikwenda kujadili mambo ya kibiashara na mwanamama Zari the Boss Lady, basi Zuchu angetakiwa apatiwe taarifa kwa sababu yeye ndiye ambaye ni mke halali wa msanii Diamond, lakini Diamond amejitokea tu na Mama T na wakaenda kuenjoy katika moja ya hoteli kubwa. Sasa Juma ni kama vile amepata kitu cha kuongea kwa mara ya kwanza. Juma Lokole ameamua kuzungumza hili swala la Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia kwa kipindi cha nyuma, Juma Lokole alidai kwamba hawezi tena kuzungumzia hili swala la Zuchu pamoja na msanii Diamond kwa sababu ulitokea ugomvi mkubwa sana. Zuchu akagombana na Juma Lokole kwa sababu tu Juma Lokole alikuwa akimuongelea katika media ya Wasafi, na swala hilo lilikuwa likimuumiza sana msanii Zuchu mpaka kupelekea kugombana sana na Juma Lokole, na ugomvi wao ulifika mbali zaidi. Zuchu alifikia hatua akaishtaki media ya Wasafi kwamba ni media ambayo inamdiskasi mara kwa mara na kumsababisha basi ajisikie vibaya na kujiona kwamba ni mwanamke ambaye analazimisha tu mapenzi kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa mara nyingine Juma Lokole ameamua kuzungumza hili swala waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia media hiyo hiyo ya Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham ameamua kulizungumzia hilo swala kwamba Diamond hajawahi kabisa kumsahau mwanamama Zari, lakini pia Zari ni mwanamke ambaye anampenda sana msanii Diamond, na ndio maana tumekuwa tukiona msanii Diamond pamoja na Zari bana wakikutana basi hisia zao ni ngumu sana kuzificha, na ndio maana basi wamekuwa wakikumbatiana mara kwa mara, wakikutana wanaenjoy, wanafanyaje, wanalishana. Sasa ni kama vile basi Zari pamoja na msanii Diamond waliona watakapokutana pale nyumbani ambapo Zuchu yupo, Mama Dangote yupo, Esma yupo na familia nzima wapo, basi huenda angekosa uhuru wa kufanya mambo yake pamoja na Mama T, kwa sababu wameshazoea kujiachia sana. Na ukiangalia Mama T ana mume wake ambaye ni Shakib, lakini pia msanii Diamond ana mke wake ambaye ni Zuchu, lakini hawa watu wawili wameshindwa kabisa kujizuia. Na Juma Lokole anakuambia basi yatatokea mambo mengi sana hapo mbeleni kama Zuchu asipoangalia kwa hii tabia yake ya kununa nuna, basi itapelekea atapatiwa talaka ya tatu, na hilo ni swala dogo tu kwa msanii Diamond Platnumz, na wala hajali kitu cha aina yoyote. Na huku ukiangalia Zuchu yeye binafsi hataki kuzaa kwa sasa hivi, basi itakuwa ni rahisi sana kwa Zuchu kuachwa na msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.